Gani ndugu mfuatiliaji wa Bongo Matukio TV, ni wakati mwingine tena tukikusogezea updates za kimichezo pamoja na habari zote za burudani hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Cha kufanya wewe ni kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiachwe na kupitwa na taarifa zote kabambe kuhusiana na soka la hapa nyumbani. Kwa wewe ambaye tayari umeshajiunga nasi, basi tunakushukuru na tunakukumbusha tena usisahau kushare video hii kwa wadau mbalimbali wa michezo, nao pia wapate kujifunza na kuelewa mambo mbalimbali, wapate elimu kubwa ya kimichezo. Sasa kuna hii trending ambayo sasa hivi imekuwa ikidumu baina ya mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Masiku kadhaa yaliyopita tuliweza kushuhudia mtanange, yani ile dabi ya Kariakoo kati ya watani wa jadi Simba pamoja na Young Africans, ambapo tuliona mchezo ulikuwa ni wa moto mno. Kila mmoja aliweza kukipiga kwa namna yake na kila mmoja ameweza kupambania timu yake vile ambavyo kwa ukadri ya uwezo wao walivyoweza. Mazoezi yalikuwa ni mingi, tambo zilikuwa ni nyingi sana, lakini mwisho wa siku bwana, mchezo lazima mmoja akubali kushindwa kama sio kupata draw. Na tuliweza kushuhudia timu ya Young Africans kupitia mchezaji wao Maxi Nzengeli, dakika za mwisho kabisa ameenda kusababisha hatari ile na kuweza kupachika bao, ingawa wengi wenyewe wamesema wamejifunga wao wenyewe. Kwa hiyo hakuna raha ya goli ambao wamejifunga wao wenyewe. Sasa mtanange huo uliweza kuzua maneno mengi mitandaoni pamoja na makelele. Baadhi ya watu walidai kwamba Simba sasa hivi kwa kuifikia Yanga ni bado sana, lazima wapambane kidogo. Sasa ukiangalia mtu kama Haji Sunday Manara, yeye ni miongoni mwa wadau wa soka wakubwa wa hapa nyumbani Tanzania. Hivyo basi ameweza kufunguka na kudai kwamba soka limekuwa likifuatiliwa sana hapa nyumbani Tanzania na wadau mbalimbali. Amezungumzia ule mchezo na kusema kwamba performance ya Yanga sasa hivi ni kubwa mno. Ukiangalia Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri sio tu Tanzania bali ni barani Afrika kwa ujumla. Manara ameweza kuchambua zaidi na kudai kwamba licha ya kuwa yeye kwa sasa hivi sio msemaji wa Yanga bali yeye ana nafasi nyingine ya hamasa, lakini bado anaona ukubwa na jitihada kubwa ambazo klabu hiyo ya Yanga inazidi kufanya. Na isitoshe ukiangalia Young Africans tayari imeshikiliwa na mkuu wa mambo mazima ya soka, yani mwalimu na rais Engineer Hersi Said. Ni mtu mkubwa sana katika masuala mazima ya kimichezo na ana elimu pamoja na ufahamu mkubwa kuhusiana na soka, hivyo sio rahisi kuweza kuiacha Yanga ikawa inadondoka na kutereza. Lakini kwa upande mwingine pia Manara amezungumza kwamba kocha Fadlu ni miongoni mwa makocha ambao wapya kwa Simba sasa hivi, achukue muda kujifunza kupitia timu ya Young Africans, kwani kujifunza kwa jirani sio kitu kibaya wala hakuna ubaya wowote kama utajifunza. Hivyo basi Fadlu ametakiwa ajifunze kutokana na chama la Young Africans namna ambavyo linazidi kupiga kabumbu ile kinoma noma. Lakini baadhi ya wadau nao pia wameweza kufunguka mengi, yote kwa yote tumeona mambo ni